We dogo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Njoo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mambo.
Nani unaambia mambo? Wewe kaka una akili?
We mtoto we.
Hivyo una akili? Miaka yako wewe. Sitakiwa useme ujambo mwanangu.
We mtoto, mbona ongea sana we?
Kuwa na akili.
Poa basi, nataka nikupe pipi.
Kwa nini unaongea ujinga?
Sikiliza. Nakupa pipi Ivory. Twende ndani.
Mshenzi. Kuwa na akili. Utapaka mafuta. Shuba miti, utakufa haraka.
Oya dogo. Dogo.
Eh?
Ulikuwa unamwambia nini yule mtoto? Acha kung'ata meno wala kukunja kunja domo na sura lako lilivyo baya kama babu yako. Ulikuwa unamwambia nini mtoto?
Sasa blaza, kama umesikia sasa usinyamaze tu sasa.
Chata ya Mama Samia, watoto wanaolindwa na Jamhuri, unamwita msenge. Ulikuwa unamwambia nini?
Nilikuwa nataka nimwagize dukani tu.
Nimesikia, usinifanye mimi sina akili. Ulikuwa unamtongoza. Hujaona mademu wote Kimboka, uwanja wa afisi, maeneo yatandika kule kwa haya, mpaka unaanza kuita watoto.
Sasa kaka, kila sehemu nayo sheria sheria tu, wewe anakuhusu yule mtoto?
Unataka jamhuri ije hapa ianze kuongea kwamba familia imeharibika, imekengeuka, haifuati misingi ya nchi. Tumeponyeka kwenye kesi za jinai za madai, unataka kuleta kesi za uchoko kwenye familia. Unatakiwa uombewe tena, navuta mapepo ni ya mapepo, unatakiwa uende kwa mganga ukatibiwe.
Hapana, hapana. Siwezi kwenda kwa mganga mimi.
Unataka kubisha usi wasiwanaelewa, unabisha. Unataka nigeuke mnyama hapa nikupige snake makishedo kwenye macho nikutovuge we kipofu. Unaenda kwa mganga.
Mimi kwa mganga siendi.
We dogo. Unaenda kwa mganga.
Twende.
Tembea. Siendi. Unagoma kutembea usio? Unataka nikuonyeshe unyampuze, uchekinolisi za lumenda au sio? We dogo, mbona laini laini afu unataka kunivisha mimi mkamanda ambaye nishapita mambo yote makali makali ya jeshi au sio? Tembea mbele.
Siendi.
Sogea. Sogea. Sogea nikutie konzi kwanza ili uelewe kae sawa. Sogea. Kwanza linoge au sio?
Yes, kibao kimoja kinakuweka blongata mali yake. Nilisoma vizuri haya mambo japo primary. Najua kabisa hapa mbele wanaita oblongata hypothalamus, alafu na mambo mengine huko kichwani ishapoteana. Haya, straight go to the market. Go to the witch doctor.
Kaka Mandingo.
Unasemaje?
Samahani, mi nilikuwa na wazo kidogo kakangu. Yaani badala ya kwenda kwa mganga unaonaje kama ukinipeleka nikaombewe?
Sikiliza we Kimbulu, wewe una mapepo. Magonjwa ya kimapepo mapepo yanaenda kutolewa na wenye mapepo wenzie. Usiende kumsumbua Mwamposa au Gwajima au mchungaji yoyote katika ulimwengu huu. Wewe unatakiwa uende kwa watu wako wa taipu yako wenye majini mashesharifu kama wewe. Songa. Sikiliza mganga, kama ulivyonipanga kwamba nimevua mabuti nimeacha njia, si ndio?
Ndio.
Nataka nieleze matatizo ya dogo sasa.
Wewe unataka kutobolewa. Nakwambia wewe unataka kutobolewa kwa sababu huwezi kuja kwenye kilinge changu huko unavuta sigara. Watu kama nyinyi moga na watoboa. Nitakutoboa, zima sigara yako.
Sasa unataka kunitoboa tena mimi, unanitoboaje yani?
Ndio nakwambia hivi, zima sigara yako nitakutoboa. Mizimu ikija hapo wakina Tobo wenyewe, wakina Tobo Toboke watakutoboa. Zima sigara yako.
Mambo ya Kijerumani ya kutoboana toboana Sodoma na Gomora ndio yananifanya nijimlete udogo. Sitaki kutobolewa, nimeshazima tuelewane.
Ndio. Ndio. Haya, eleza shida zako na kusikiliza.
Haipingwi.
Ndio.
Kiroho safi, nimekuelewa. Naanza kueleza matatizo ya dogo.
Ndio.
Kwanza huyu dogo huyu ni mdogo wangu kabisa. Kama ulivyoona tumefanana kidogo mandevu. Huyu ni dogo langu kabisa. Sasa na historia inaanza, huyu bwana mdogo kapanda sana mnazi kwa mkono mmoja, kajichukulia sheria mkononi.
Ndio.
Mimi nikaona sio poa.
Ndio.
Kuna kipindi mpaka kawa anatembea hivi, umeona, anachechemea.
Anachechemea.
Mimi nikajua kabisa ile chechemea ile ni hisia za kwa mtu ile anabonyea anataka kuanguka, sinajua tena mazaga akiwa anataka anatoka wazungu nini, lazima kidogo, lazima ucheteme usheki kama mayele.
Ndio.
Sasa katika kupita pita nini, nikapita pita mitaa nini kwenye mistimu, nikacheki, nikaja kuona tangazo nini la biashara yako mganga Tobo. Sasa nikasema nimlete dogo huyu uje kumtoboa.
Wewe zungumza vizuri. Sawa. Nisije nikamtoboa ukaanza kulalamika. Wewe unataka mimi nimtoboe?
Ngoja kwanza.
Ndio. Ndio.
Mambo ya kutoboka namna hiyo mimi ndio nimeyakataa. Mambo ya Ujerumani, upinde mwekundu sijui nini na nini ndio yananifanya mimi nimlete dogo hapa, kwa sababu sitaki dogo apotee. Sitaki dogo aingie katika manyaunyau huko kaingia hatari. Huyu dogo mimi nataka apone.
Ndugu wako mwenyewe anaonekana anapanda sana mnazi, alafu mpaka nguvu za kiume zinaanza kupotea.
Huyu dogo huyu kwenye swala la nguvu na uhakika, sababu hata kule kitu hawezi. Kazi ndogo ndogo nyepesi nyepesi dogo hawezi.
Ndugu wako pia anaonekana domo zege.
Hiyo shida.
Anatongoza watoto. Wewe watu wazima umewakosa. Nitakutoboa mimi. Au nimtoboe kwanza afu ndo nimtibie? Hebu tuongee kaka, msimtoboe tu kidogo. Namtoboa tu kidogo wewe.
Kilinge kitavunjika, kitatibuka, manyaunyau yataamka, pafu mimi nitafanya kitu mbaya ambapo inaitwa ambush.
Kwa hiyo hutaki nimtoboe?
Fuata protocol.
Baridi. Baridi. Weka uzito mwanangu.
Wala.
Shika. Zungumza maneno yako yote ya kipumbavu pumbavu, weka uma. Alafu mimi nikupe dawa.
Na tabia mbaya.
Najichukulia sheria mkononi. Napanda nazi. Napanda mnazi kwa mkono mmoja. Na washawishi mademu wake za watu. Naomba mnisaidie wakuu.
Ndio.
Hapo imeeleweka.
Amemaliza eh?
Amemaliza, lakini najua kuna mengine inawezekana si sababu dogo anakaa tabia fulani hivi. Ka Kiswahili ka tabia fulani hivi kama mkinga.
Ah, sawa. Dawa yake bwana. Ngoja tuongee na wakuu, najua wakuu wakulungwa.
Wakuu
Chapu tu wanakuja hapa wanaongea na nyinyi alafu wanatembea.
Haipingwi.
Ndio.
Kimaya! Ndio. Naona mnataka dawa. Nataka dawa.
Ndio, lete dawa.
Haya. Mdogo wako anatakiwa. Umenisikia?
Naelewa.
Umenisikia?
Naelewa.
Sawa. Mdogo wako anatakiwa achukue kinyesi chake. Sawa.
Naeleweka.
Achukue kinyesi chake. Alafu akichanganya kwenye ugali ataweza?
Hiyo ni dawa, lazima dogo atatii.
Akishachanganya kwenye ugali anakula tonge moja, anaenda kumwaga.
Tatizo linakuwa limeisha.
Tatizo lake linakuwa limekwisha kabisa. Asharara. Tindi linakuwa limekwisha hilo.
Umeeleweka.
Aya, anakuja tobo, malizane.
Sawa.
Aya.
Ndio.
Huyu dogo huyu, hii tiba naomba ifanye kazi, kwa sababu wakati amekuja huyo mkubwa nini sijui mkubwa gani sijui amekuja hapo, alikuwa ni mkubwa demu. Sasa wakati anasikia sauti tu nini ya kike dogo mnalo umesoma. Sasa nachowaza kama huyu dogo amesikia sauti pamoja na kucheki ndevu zote, lakini neteki imesoma, mnao umepanda, inakuwaje sisi kule ndani?
Ndio. Mdogo wako, mimi nawashauri kitu kimoja. Huyu hapa mdogo wako ana pepo la ngono.
Nimesikia hapo kubwa ameshaeleza kwamba kinyesi anatakiwa kichanganye nini kwenye msosi wake kidogo ugonge, afu nini mambo yatakuwa defe flengwa.
Asipofanya hivyo kakangu, kwanza akikosea huyu mnatakiwa mvishe chupi la chuma funguka naye hivi hivi ndani ya mkaa.
Ngoja kwanza, manake huyu dogo atakuwa ananifuata, blaza nataka nikanye, blaza nataka nikakojoe, blaza nataka nipige mkono. Ngoja, wewe dogo umeleta matatizo kwenye familia ujue. Hamna noma, dawa itafuatwa nini, itasimamia madagazaga yote, dogo atasimamia dawa ili aweze kupona. Ngoja kwanza, akishapona kabisa hela mimi ndo nitaleta.
Mimi sipokeagi hela mpaka mtu apone.
Haipingwi, nipe gwala kwanza.
Yaani mimi ni mganga wa kweli, mimi ndo naitwa Tobo wa Matobo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mandingo, wewe sasa umri wako ni mkubwa, inatakiwa uangalie vile ambavyo babako anapita kwenye mahusiano, ili na wewe uje kupita njia sahihi umsaidie mdogo wako. Umeelewa? Sasa mlikuwa mmetoka sijui mlikuwa wapi. Kile ambacho natakiwa kufanya sasa hivi ni kuwapa utambulisho ili muelewe kwa nini baba yenu yupo na mwanamke ndani na anambusu. Huyu ni mama yenu. Naona kama unatetema kidogo moyo wako, Mandingo. Na wewe Baisa, naona kama huna amani leo umenuna nuna. Ila utambulisho rasmi ni kwamba huyu mnayemwona hapa ni mama yenu. Nimeamua kuchukua.
Hiki chuma hiki, baada ya kuona kazi chache chache hapa ndani kidogo zinanichosha baba yenu, ili sasa niweze kuonyesha kwamba hata mimi pia damu inachemka kama ilivyokuwa nyie. Mke wangu hapa anaitwa Kaseli, ila nyinyi hamtakiwi kumuita jina lake, natakiwa muite mama, au sio mpenzi wangu? Baisa, wewe ndio unajitoa akili sana kwenye hii nyumba. Heshimu, huyu ni mamako. Msalimie mama, shikamoo. Mama, umeamkaje? Habari zote kuhusu mamako utaniuliza mimi. Sihitaji kuja kusikia kona kona mnapita pita na maneno ya kishenzi kishenzi. Do you understand? Bora hata tumepata mtu wa kutusaidia kazi, maana kila siku Mandingo hapa anisumbua sumbua tu mimi. Yeah. Mandingo, una la kusema?
Bi mdogo, karibu nyumbani, jisikie upo huru hapa. Mamlaka aliyokupa baba ni kama inavyofuata. Baba ndio king, wewe ndio queen, mimi ndio chawa. Mtu wa karibu na nyinyi. Huyo kwanza namweka pembeni kwa sababu tunazijua tabia zake. Kwa hiyo baada ya nyinyi ni mimi. Yule utaelewa nini namaanisha baadaye baadaye hapo, kwa sababu wewe ndio tupo nyumbani hapa, utazisoma tabia zote za mdogo.
Shikamoo mama mpya. Sasa usalimie. Si mama mpya, kwani wewe unashindwa kumwambia shikamoo?
Dogo, dogo, usinipangie. Nitakutimba nikutoe jasho kama leo umesahau. Umesahau sio? Shikamoo Maza. Maza mdogo. Mamilo, karibu kwetu.
Nasikia watoto wanavyoongea mke wangu.
Nasikia.
Haya, una lolote la kuambia?
Kwanza mimi nashukuru kwa kuwafahamu. Ndio umesema Mandingo.
Huyu mkubwa huyu Mandingo.
Baisa.
Yule Baisa ni mdogo wake.
Nafurahi kwa kujua watoto wangu. Karibuni, japokuwa nyinyi ni wenyeji hapa, mmenikuta, lazima niwakaribishe. Ila msipende kuzurura sana, inatakiwa mnisaidie majukumu ya hapa nyumbani.
12 geti inakuwa limefungwa. Misimamo mipya na sheria mpya.
Tumekubali dingi. Hapa nyumbani wewe ndo kila kitu. Wewe ndo number one, second is mama. Mimi ndo chawa wenu. Hauna cha kupinga wala cha kuongea. Kunja kunja domo tu na kuona, lakini sikuelewi.
Ratiba lazima zifuatwe vile nitakavyopanga mimi. Si ndio baby?
Yes, my love. Haya. Kaendelee na majukumu mengine, lakini saa 12 nitakiwa muwe ndani kama alivyosema mama yenu.
Tunakubali tuende kwenye kazi za familia, usio wajibika. Lost boy. Unaangalia nini? Unaangalia nini hapo?
Siangalie kitu.
Simu. Dogo, unaangalia pono bado, pepo haijatoka au sio? Usigigimane na chuma kwa chuma. Hizi connections za kitambo narudia rudia. Dogo, una mashetani gani? Pepo la ngono halijatoka au sio? Au kwa sababu unaona mama anapita pita na bikini hapa anatikisa makalio ndio unarudia time. Hivi dogo, unatuchukulia poa huko ndani au sio? Dogo, una kitu gani wewe? Huyu chuma kwa chuma Gigimane connection imeshariki kitambo, watu wametazama. Wewe unarudia rudia, unamvutia timing mama. Shetani mshinde na vitu vyake. Mimi nimemshinda. Wewe unalegea legea, unadhani utatoboa. Kubwa beki zako. Nikifikisha hizi taarifa kwa dingi tutakutimua hapa ndani. Elewa. Acha kuangalia pono. Site zote mama amesha block. Huwezi kuingia bila VPN. Kwa hiyo wewe unaingia kwa kudownload VPN. Unasikiliza ushauri wa Mange Kimambi kwamba download VPN ili uweze kuangalia haya mambo ya kisenge. Stop. Stop nonsense. You understand the brother is talking here. Very good. No phone, no smartphone. Tumia kiswaswadu. Sikiliza dogo. Unachotakiwa kama unaujua wimbo nifuatilize. Kama hujui endelea kupiga makofi. Mwambie Farao nimeokoka, sitorudi nyuma, naambie naenda Kanaani. Chapa. Mwambie Farao nimeokoka, sitorudi nyuma, mwambie naenda Kanaani. Mwambie Farao nimeokoka, sitorudi nyuma, mwambie naenda Kanaani. Mbona kama hauko happy, yani haujachangamka, upigi makofi, yani kama una misimamo yako tu yani.
Vibe la nini sasa? Yaani wewe unipeleke kwa mganga afu unakuja hapo unaniimbisha mapambio ya kanisani. Unataka mimi nifanyaje sasa?
Sikiliza. Nimekupeleka kwa mganga uombewe ili mapepo yatoke, yameshatoka. Unachotakiwa kufanya sasa ni kurudi kwa Bwana, kwa sababu yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi. Kwa hiyo sasa usione hapa na kuongoza kuimba tenzi ukaona kama blaza vipi zinachanganya madawa nini sijui. Sikiliza, waganga wanatoa mapepo, wanayakamata, wanaweka kwenye vibubu, kwa sababu waganga wote unaojua nchi nzima, dunia nzima, wanacheza vikoba, na vikoba vya waganga wanafanya marejesho ya mapepo. Kwa kila Jumatano au Jumamosi mganga anarejesha mapepo matano au sita, inategemea na mkopo wa majini aliyochukua. Kwa hiyo respect kwamba nilikupeleka kule ili mganga apate mapepo ya kurejesha.
Aliyekwambia wewe kwamba waganga wanakopa majini wanarejesha mapepo nani?
Ndio maana nakwambia imba zote za rohoni. Kwa hiyo nikikwambia upige makofi unakuwa unaimba kwa vibe. Mwambie Farao nimeokoka, sitorudi nyuma, mwambie naenda Kanaani. Lakini hauna vibe, it's okay. Sikiliza sasa. Unafahamu kama Dingi amewapiskali chuma, protocol lazima zifuatwe. We don't care yule mama anaonekanaje, ila lazima tuheshimu kwamba yule mama ni mama yetu. Mipigo yote ambayo Ndani hapa sijui na bikini na sidiria. No touch.
Ya. Wewe mama anapita na bikini hapa tunaangalia tu, si anapita na vitu vya ajabu ajabu tunaangalia tu, unadhani itakuwa?
Don't touch, that is mother. Yule mama aheshimiwe, apewe misingi yote kama mama. Pepo la ngono na uhakika mdogo wangu limetoka. Kwa lazima uwe na protocol na misimamo ya kiimani.
Ya, mimi mapepo nishapona bwana.
Najua mapepo yameshatoka, amani yote hapa ndani. Ah, mama.
Wanangu, nawaona wenye familia mmekaa mnapanga yenu.
Tupo mama, tunajadili kidogo mambo ya familia.
Kweli naona. Yaani kwa humu ndani kwa jinsi nilivyochunguza, yaani angalau wewe kidogo ni muelewa, lakini huyo mwenzie hamna kabisa.
Umesikia Baisa? Respect mama.
Na ndevu nzuri.
Baisa, sikia, na mazungumzo kidogo na mama yako nitupishe.
Yaani sijui nikwambie nini.
Sikiliza kwanza mama, kaa. Sikiliza, stop kwanza. Weka hivi.
Jamani, yaani mpaka napata wivu, yaani babako angekuwa kama wewe.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Toa mkono, shusha, shusha kabisa. Tulia hapo hapo. Sikiliza, Biblia inasema mkimbie shetani na mambo yake. Sasa yawezekana wewe ukawa shetani mwenyewe, au yawezekana wewe ukawa ndo mambo yake huyo shetani. Kwa nini unaniseduce mimi kama Yusufu kwa Potifa? Nimesoma Biblia, usonge. Don't talk. Stop nonsense. Wewe ni mama yetu. Unapovaa bikini hapa ndani unapita pita hivi, unaharibu taswira ya familia. Unadhani inakuwaje mzee kama akiona mambo haya akielewa kwamba mimi naponya tunda na kula anapokula yeye?
Kwani shida nini?
Wewe ni shida.
Mimi sioni shida. Kwani tukiwa tunafanya hivyo yeye atajua? Si ni siri yetu?
Ah, kwa hiyo ni shida.
Mimi sioni shida.
Kwa hiyo unataka kuni bless nini anachokula baba nile mimi?
Asapo kuna shida gani?
Hilo pepo la ngono unatakiwa kaombewe au peleke kwa mganga ukatibiwe. Acha unyama, acha unyama, acha unyama. Mimi sio mbuzi wa kupanda kwenye njia aliyotokea. Kudadadeki, endelea na mambo yako, mkimbie shetani na vitu vyake. Naondoka, chana na mimi kama Potifa.
Shetani, shetani. Watoto wengi si wakoje? Wewe mwanaume hujakamilika ni. Mtu unakaa kabisa unajisogeza choo. Naletewa tunda hutaki kulila. Nya.
Kwako napata la nikiwa ndani yako, upendo wa mshumaa ulivyojitoa kwangu. Nikupe nini yawe, ulijitoa kila kitu, kifo msalabani, kwangu ni kila kitu. And I feel so special, kufa kwa ajili yangu. And I give life to you, boy, niwe kwa ajili yako. Kwenye giza wa sweet light, umenipa sauti ya kinanda na unguruma kote kama lion, umenipa monkali kama Molan. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba uliyenifanya mimi niwe mwema. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba uliyenifanya mimi niwe mwema. Yani Pata baraka, umenifanya niwe wa peke, ondoa mashaka, umeniondolea upweke. Hello, hello, wajua nakupenda, sometimes mina kutenda. I know, I know, I became dependent. You can second surrender. Shukurani zangu umenibariki yawe, yawe, ahadi yangu sitokusaliti kamwe. Maana wewe umenipigania, umenipambania, siri mia mia. Baba, ona leo nakutamkia tena kwa hisia. Asante. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba uliyenifanya mimi niwe mwema. Wewe ni Baba, wewe ni Baba uliyenifanya mimi niwe mwema.
Karibu mama.
Asante. Na watu tuna ugeni leo.
Ndio mume wangu. Yule ni rafiki yangu Erika.
Ah, anaitwa Erika.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Erika. Abe. Huyu mume wangu.
Le monde part en couille. Non. Ça dit.
Don't run, don't run. Murife, Murife, don't run. Hey, Murife, don't run, don't run.
Sawa mume wangu. Oh, nashukuru nimefahamu.
Ah, sawa. Niko ndani.
Sawa mume wangu, nikuandalie nini?
Ka.
Sawa.
Shikamoo mama.
We vipi?
Ah, nilikuwa nauliza hii tattoo au mchirizi?
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mume wangu, wafunzi wanao.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Shikamoo babu. Babu. Shikamoo baba.
Sakufunda amazwi akho ambalwa, ucinga nzulu ndiyakubona uyandichaza ngezo ntloni zakho nokuzinza kwakho ndiyakufestana uyandazi nandisa.